My IAN. My IAN ni story yangu ya maisha yangu na nimeamua kuita jina hilo coz ni jina la first born wangu na ndiye aliyenibadilisha maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2012. Ilikuwa siku ya kwanza kukutana na baba mtoto wangu. Siku hiyo nilienda kwa rafiki yangu kwao kulikua na happy birthday ya mtoto wa dadaake, kwa hiyo niliwahi kufika ili kusaidia majukumu ya kuandaa sherehe hiyo coz mtoto mwenye birthday yake alikuwa ananipenda pia kwa rafiki yangu na kwetu ni mtaa mmoja na ni nyumba tatu tu kutoka kwao. Basi bwana, nimefika pale nikakuta baadhi ya ndugu zao washafika, walikuwa wakaka na wadada. Nikasalimia pale alafu nkapitiliza mpaka kwa mama wa rafiki yangu. Rafiki yangu tumuite Mina. Nikamuulizia MINA kama yupo. Mama Mina akaniambia MINA akaenda saluni. Nikauliza kama kuna chochote cha kusaidia, naomba nisaidie. Mama Mina akaniambia hakuna. Ikabidi niache maagizo kama MINA akija anipigie simu. Mama Mina akaniambia nimsubirie MINA, ila mimi niligoma coz wale wageni wote sijawazoea. Nikaondoka. Ikumbukwe kwa kina MINA na kwetu karibu sana. Basi nikaondoka na kwenda kukaa nje ya nyumba yetu ili nimwangalie MINA anatokea wapi. Muda kama dakika 15 MINA akawa anarudi. Nikamuona, nikamfuata, kisha tukaenda wote kwao. Tulipofika kwao birthday ikaanza. Nikamwambia mkae na dogo nimwagize kukata keki na kulisha watu. Wakati zoezi la kula keki likiendelea, nikasikia sauti ya kiume ikiniambia, mi keki yangu nichagulie isiyokuwa na ice. Da, ile sauti ya kiume ilifanya nigeuke kumwangalia huyo anayezungumza karibu na sikio langu na kukutana naye na kukuta mtu aliyemzungumza akitabasamu. Alafu akarudia kusema, samahani dada mgawaji keki, unaweza kunipa keki isiyo na ice sugar? Nilichokifanya ni kunyoosha mkono wenye sahani ya keki ili achague mwenyewe anayotaka. Alivyoona vile akabidi aniombe tu, eti please, naomba nichagulie wewe. Da, nikaona huyu kaka bwege kweli, yani yeye anashindwa kuchagua. Nikamchagulia, nikampa mkononi, akagoma kupokea, akataka nimlishe. Nikamwambia samahani kaka, Birthday hii sio yangu, ni ya mtoto, ngoja nimpe akulishe, itapendeza zaidi. Akaniambia hapana, mimi nimekuomba wewe unilishe. Da, nikaona huyu kaka ananizingua. Nikachukua keki nikamlisha ile ya mwanaume au ya mwanamkome, maana sio kwa kumsokomeza vile kule mdomoni. Baada ya kumsokomeza ule mkeki, nikaeka sahani mezani, nikawa naondoka. Mara nikasikia dada yake Mina akiniita, huyu dada tumuite Dina. Ikabidi nirudi kumsikiliza dada Dina. Nilipofika kwa dada Dina, akaniomba nimsaidie zoezi la kugawa chakula, maana ni dada wa rafiki yangu na ni kama dada yangu pia. Basi bwana, tugawa chakula. Tulipofika kwa yule kaka, akagoma kupelekewa chakula na mtu mwingine. Ikabidi dada Dina aniombe, aniambie, Habi mdogo wangu, naomba peleka chakula kwa yule anko wangu, akimuonyesha yule kaka. Nikachukua sahani nikampelekea. Nilipofika akaniuliza, upo bize sana? Nikamjibu ndio. Akasema hata mimi naona, maana sikutaka kumsikiliza sana, maana niliona ananipotezea muda kwa kweli. Baada ya muda sherehe iliisha, nkaaga nikaondoka, nikatoka na Mina, maana tulikuwa na mipango yetu mingine. Tulipofika tu nje tukasimama ili tupange vizuri. Nikaa naendelea kuongea na Mina. Akaja yule mkaka akaanza kumuongelesha Mina, akamuuliza Mina, huyu nani? Mbona mimi simjui? Mina naye akamjibu kwa swali, kwani anko rafiki zangu wote unawajua? Akajibu hapana. Nimekaa kimya, ndipo yule anko akaanza kujitambulisha kuwa yeye anaitwa Mati, anaishi Mwenge. Anauliza jina, nikamwambia naitwa Abi, ni rafiki yake Mina. Baada ya utambulisho mfupi, Anko Mati akaniuliza, mbona rafiki wengi wa Mina nawajua, lakini wewe ndio nakuona leo, unakaa wapi? Kwa vile tulivyokuwa nje, nikamuonesha kwetu. Akasema hapana, ina maana miaka yote ninapokuja wewe upo pale? Akadakia Mina, akamwambia ndiyo anko, ila mwenzetu kuko kizungu kutwa bandani, kwetu Swahilini, ila mama yangu alikuwa mkali hatari, yani saa 12 jioni ndani kama huna kazi. Soma hiyo anko. Anko Mati akacheka akasema ndo maana simjui. Basi akaniomba namba ya simu, nikamwambia sina simu. Akawa ananibembeleza nimpe namba yangu, lakini nilisisitiza sina simu. Akawa anaondoka, lakini simu ilikuwa kihelehele, ikaanza kuita, kuangalia mpigaji mama. Nikapokea nikijua anko kashaondoka.
Nilipomaliza kuongea na simu nikashtuka mtu yupo nyuma yangu akaninong'oneza sikioni, "Hebi please, kama hutaki kunipa yako chukua hata yangu." Nilishtuka nyie, maana zile pumzi za hatari zilipita moja kwa moja. Nikamwambia hii simu sio yangu, ni ya mama. Anko akaniambia andika tu, uwe unaiangalia, huenda ipo siku utanipigia. Kwa vile alikuwa nyuma yangu akafanya kama kunikumbatia, halafu akachukua simu na kuandika namba yake, kisha akaondoka. Alivyoondoka Mina akaniambia, shoga yangu, nahisi anko amekuelewa, maana sio kwa shobo hizi. Ikabidi nicheke tu, nikamwaga Mina nikaondoka home. Ile nafika tu ni home, SMS inaingia ikisomeka, mambo, umependeza sana Hebi, na samahani kwa kuchukua namba yako bila ridhaa yako. Sawa love. Ikabidi nishangae, love tena jamani? Nikajibu kwa kifupi tu, asante. Basi huo ndio ukawa mwanzo wa mawasiliano yetu mimi na Uncle Manti, japo hakutaka nimuite uncle.